I've been engaging with many of my comrades and on matters protest and whichever. I think many of them feel that they have been in streets for so long, and therefore, okay, I can say that they are lacking a basement to go to the streets, and that is why they are crying out to the head of state to at least come and hear their cry, because most of the time we go out to the streets, we lose our lovely beloved ones, and we come back without no solution. So I think for now, if the head of state could hear our cry, it will be a better opportunity for us, because we believe that if we converse one-on-one, it will be better on our end.
We believe in development. We don't believe in destroying what we already have. So as students of Technical University of Mombasa, after consultations, not just with student leaders but also the comrades, we see it as it is not the solution to better our country. There's a lot that needs to be done in terms of not just even youth empowerment, but in terms of infrastructure, manufacturing, industries to create employment. I think if we have those discussions instead of going out to
On matters protest, you've heard what my colleagues have said. The purpose of this press is to call upon the president to come and listen to us. That is why we've done it before the protest. So if we hear his response, that will tell us automatically that the president is ready to work with us. So as of now, we are not planning for attending that protest. Thank you very much.
Tumekataa kwa kauli moja kama jamii ya Wajaluo wa Mombasa. Sisi tunasimama pamoja na watu wetu. Maandamano hatuwezi kwenda sababu maandamano hakuna kitu anasaidia. Baada ya maandamano pale inaweza kuwa maandamano ya peace vile serikali imeruhusu, katiba imeruhusu maandamano iko, lakini maandamano wengine watatokea wako si wa maandamano, wanataka kuharibu vitu vya watu, wanataka kufanya nini, wanataka kupiga polisi na mawe. Sisi hatuwezi kubali hiyo. Sisi tumesimama kidete kama maandamano, kama jamii ya Mombasa Wajaluo hakuna, na tumeomba watoto wetu wanajiita wajensi wawachane mambo ya maandamano. Maandamano amemaliza watu wengi sana na wanajua. Kwa hivyo hatuwezi kubali hii wakati huu waandamane tena, watupoteze watoto. Wale wanataka kuandamana waandamane watu wengine, lakini naomba kwa roho safi, kwa unyenyekevu wa jamaa ya Mombasa, wa jamaa Tana River, yani Coast Province, wasitoke hata mtu mmoja anaenda maandamano. Fanyeni kazi yenu, fungua duka yako, fanya. Kama wewe ni mama kwenda Kongowea, enda ununue vitu vyako, enda ufanye. Kama wewe ni mtu wa kazi, enda fanye kazi. Mtu wa biashara, enda fanye biashara. Lakini maandamano kwa sauti moja, jamii ya Mombasa, Wajaluo wa Nyanza, tumekataa maandamano imeitishwa na gavana Orengo na wenzake. Tumekataa. Hiyo ndio msimamo wetu.
Kuna maandamano imeitwa na iko mbele hapa tarehe 25. Na tumeona hatuwezi kunyamaza tu manyumbani na mambo inaendelea, tungoje kusema ilikuwaje. Tumekuja kuongea na nyinyi kabla, kama wazazi, kama ndugu. Kweli maisha ni ngumu hata kwetu sisi, tumewaraise na hali ngumu, lakini kama kuna amani, hata ugumu tunakuja tuna overcome. Kwa hivyo tunawasihi kabisa tubaki nyuma katika hii maandamano, tusihusike, kwa sababu tunapoenda kwa maandamano ni kweli tunalilia haki yetu, lakini kunaingia ndani watu ambayo wanakuja kuharibu, alafu isemekane ni nyinyi. Magoons zinawekwa katikati, mwishowe inasemekana ni vijana.